Othman anayemjua yeye ni yule alikuwa vocal, alikuwa machachari, na anadhani labda kama sasa hivi sio yule tena Othman ambaye alikuwa akimjua. Ni kitu, ni observation pengine nzuri, lakini pengine ile accounting standard tu zilizotumika ndio zimekuwa tofauti, na pengine alitegemea kwamba labda kama ningekuwa msanii sijatoa kibao kipya. Lakini nadhani ukinipima kwa usanii unaweza kusema kweli, sasa hivi ameshuka bwana, hayuko kwenye chati. Lakini haya mambo tunayofanya niseme kwamba kama ukiangalia labda kuwa vocal kwangu ilikuwa ni on issues, na hayo ndio tunayopaswa tuwe nayo, kwamba tunachopigania sipiganii cha kwangu, sijawahi kupigania jambo la kwangu binafsi. Tunaopigania ni mambo ya nchi yetu, kwa upande wa Zanzibar, kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na imetegemea zaidi current issues zinapokuja, na maswali yale niseme au issues zile hazijaondoka, lakini nidhamu, taratibu na mbinu za kuyaendea haya sasa hivi ni tofauti, kwa sababu kwanza nimo serikalini na kuna nidhamu yake ya kiserikali, lakini haina maana kwamba sasa umekuwa serikalini kama umefungwa, kwa sababu naomba nikutoe wasiwasi kwamba si kwa utamu wa madaraka, kwa sababu kwangu mimi si matamu. Nilikuwa naishi maisha mazuri zaidi nilipokuwa sina haya madaraka, kwa in terms ya kipato, in terms ya kuwa huru. Sasa hivi uko kama mfungwa fulani hivi, kwa maana ya kimaisha, hata uwezo wako wa kufanya kazi Kwa hivyo kwangu mimi hiyo haiwezi kuwa ni issue, na kwa wanaonijua wanajua kwamba that's not an issue. Lakini niseme kwamba bado sisi tunafahamu kwamba ni nini kinahitajika kifanyike. Kwa mfano, kwa upande wa Zanzibar kuna mambo mengi ambayo yanahitajika yafanyike, na katika kipindi hichi pengine current issue ilikuwa ni namna tunavyoendesha uchaguzi baada ya uchaguzi wa 2020. Tumekuwa na chaguzi mbili za marudio, uchaguzi wa Pandani ambao ulikuwa pia na chaguzi ndogo za Kinuni, uchaguzi wa wadi, na pia uchaguzi ambao ulikuwa nadhani kila mtu aliufuatilia ni uchaguzi wa jimbo la Konde. Nadhani kama mtu atakuwa anataka kuwa mkweli ataona ni namna gani tulifuatilia suala la uchaguzi wa Konde, na nadhani tukaweka historia. Haijawahi chama kile kuchukua jimbo kimeshinda ikalitema, isipokuwa la Konde. Na haikuwa kwa kupiga kelele, ilikuwa kwa kufata taratibu na mbinu za kiserikali na za kisheria ambazo zipo, na haikuwa rahisi kama hivyo watu ambavyo wameona labda ilitokea. Kwa hivyo niwahakikishie tu kwamba kama Othman, kwa maana ya issues na kufuatilia na kujua nini Zanzibar inataka, nini nchi yetu inataka, nadhani nimekuwa mfuatiliaji mkubwa zaidi, na katika hilo kuna kazi nyingi ambazo tumefanya, lakini labda leo si siku yake ya kuzungumza haya mambo ya kiserikali. Leo tuko kwenye makamu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Itatokea siku yake, tutakuja kueleza, na naamini mtajua kwa wale ambao wanamtegemea kumuona Othman ambaye wa issues, watajua kwamba we are running on issues. Wale ambao labda wanamtazama kama ndio niseme perspective za kisanii, hajatoa kibao kipya, basi anaweza kuchelewa kufanya hivyo. Lakini niseme kwa ufupi ni kutoe wasiwasi Bwana Marwa na wengine ambao wana mawazo hayo. La pili nije kwa Bwana Thabit. Umeuliza swali ambalo linafanana kidogo na hili la mwanzo kwamba kwa Mambo yanavyoenda ndani ya serikali ya Zanzibar ni sahihi, na pengine ndio maana tunaonekana kama tumenyamaza kimya. Nirudie kusema kwamba kwanza, leo pengine sio siku yake hasa ile ya kueleza kinaga ubaga. Nadhani itatokea pengine karibuni hivi tutatimiza inshallah mwaka mmoja tokea nimeteuliwa katika nafasi ya makamu wa kwanza wa rais. Nadhani siku hiyo ndio itakuwa muda sahihi mwafaka wa kuyaeleza haya ndani ya serikali. Lakini niseme tu kwamba kwa yanavyoenda Zanzibar, yapo mambo ambayo yanatia moyo na yapo mambo ambayo tunahisi kwamba yanahitaji marekebisho, na ndio maana tumeandaa very comprehensive proposal, mapendekezo ya mapana sana ya namna ya kuyarekebisha haya, na kila siku kupitia hizi na yamo katika mchakato wa namna gani ya kutekeleza. Lakini yapo mengine ambayo yameanza pia kutekelezwa. Kwa mfano tulikuwa na suala la katika wale wahanga wa uchaguzi wa 2020, wako wa daraja mbalimbali, wako ambao wamepigwa, wameumia, wengine waliofariki, wako waliojeruhiwa, lakini wako ambao walijeruhiwa na bado kwa sasa hivi hali zao hazijatengamaa, zinahitaji wapatiwe msaada wa kupata huduma za afya. Na tumekaa na serikali na tumekubaliana, na sasa hivi wanapata huo msaada wa kiserikali wa kifedha kuweza kuwapatia matibabu. Kwa hiyo na hiyo ni sehemu ya huo mchakato ambao tumeuzungumza. Kwa hivyo haya mengine ndio nasema kwamba mambo ya kiserikali mengine yana miiko yake, si vyema, na pengine leo sio siku, nasikitika kwamba sio siku sahihi ya kuyazungumzia kwa upana haya mambo ambayo yanazungumzwa, kwamba ushiriki wa ACT Wazalendo katika serikali ya Zanzibar, kwamba je, inaonekana ni sahihi? Wengine wanachanganya, wanaona ndio sema labda nyinyi ni popo, ni wanyama au ni ndege. Nadhani hili ni jambo ambalo sijui swala hili nadhani sijui kama lilielekezwa kwa mwenyekiti, lakini labda niseme mimi kwa sababu nahusu Zanzibar kwamba Zanzibar ina mazingira yake, ina historia yake, na historia hii ndio iliyopelekea tukakubaliana kwamba kuwa na GNU entrenched kwenye katiba. Na hii GNU haikuja kwamba ni vyama viwili vilikaa, lakini GNU hii iliundwa baada ya kupata kura, kupitishwa kura ya maoni na wananchi, 2/3 ya wananchi wa Zanzibar wakakubali kwamba tuende huko. Na kwa nini tunasema GNU ni muhimu? Kwa sababu GNU inatoa fursa sasa kwa pamoja kutoa nafasi ya watu mkatengeneza mfumo ambao unakubalika. Na juhudi hizi zimekuwa katika namna mbalimbali, kwamba mengine hayajatekelezwa. Hilo ni sehemu ya tatizo ya namna ya utekelezaji, lakini umuhimu bado uko pale pale, na wakati mwingine haya mambo yanategemea na nani aliyoko upande wa pili, lakini nadhani ya sasa hivi yatatoa fursa maalum kwa ajili ya kujenga mustakabali ambao ni mzuri. Kwa hivyo kuwepo kwetu kwanza tunaamini ni sahihi, na kuwepo kwetu tunaamini kwamba kuna impact kubwa, na hasa katika haya ambayo ndo nasema pengine leo sio siku yake ya kueleza kwamba ni kipi tunakifanya, kipi tunakitekeleza, na ambacho tunatarajia matokeo yake pengine yasiwe leo, lakini baada ya muda tunaamini kwamba watu watayaona matokeo yake. Kwa hivyo kushiriki kwetu kulikuwa ni sahihi, kwa sababu ni takwa la wananchi wa Zanzibar, lakini na pili ni takwa la kikatiba, na katika kuendesha mambo haya ni lazima tu. Na jingine ni kwamba je, tunaisaidiaje Tanzania bara? Nasema chama chetu, mimi jukumu langu ni kwa upande wa Zanzibar, Lakini chama chetu ni cha kitaifa, kina program, kinayo mambo ambayo yanahitaji yafanyike kwa Tanzania Bara. Moja ni hili ambalo tumelizindua juzi, kuwa na wanachama. Kwa hivyo kutengeneza mfumo ambao utatusaidia kuwa na wanachama wengi zaidi, kuwafikia kwa njia ya urahisi na kujenga uwezo wa chama ni jambo ambalo tumelitekeleza kwa pamoja, na mipango ya chama kwa kawaida tunatekeleza kwa pamoja. Lakini na pia tuna utamaduni huu, na nakumbuka kwamba tulikuwa na chaguzi ndogo na kuna viongozi huku upande wa Tanzania Bara na kuna viongozi mbalimbali kutoka Zanzibar ambao walienda kushiriki katika kampeni zile. Tumekuwa na chaguzi ndogo Zanzibar, viongozi kutoka huku wamekuwa wakija Zanzibar kusaidiana na sisi katika hili. Lakini jingine ni kwamba katika level ya kibinafsi kama ulivyouliza, mimi nashukuru labda nimekuwa na bahati ya kushiriki katika shughuli mbalimbali za kiserikali, nimeserve kwenye taasisi mbalimbali za serikali, na yapo mambo ambayo tunaamini kwamba kama nchi, hasa kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi tunahitaji kuyatekeleza. Kwanza ni hilo tunalosema la katiba mpya ni ya kwetu sote, na katika hili kama litatengenea, maana yake ni kwamba tumesaidia sio tu chama chetu upande wa Tanzania Bara, lakini nchi yetu kwa ujumla wake, kwa sababu inahitajika tume huru ya uchaguzi. Lakini tumesema kwa mfano uendeshaji wa serikali za mitaa ni mambo ambayo yanahitaji sasa hivi. Kwa mfano ukiangalia kwenye serikali za mitaa, moja ambalo halipo ni kwamba serikali za mitaa inabidi iamuliwe na serikali kuu kiasi gani cha fedha ipate. Hakuna duniani mfumo wa serikali za mitaa ambayo hakuna kitu kinachoitwa intergovernmental fiscal relation, kwamba serikali za mitaa zenyewe zinajijua kwamba sisi serikali inakusanya, lakini fungu letu, mgao wetu ni wa kiasi fulani. Hautegemei ridhaa ya mtu, haitegemei mapenzi ya waziri, inategemea mfumo wa kisheria ambao umeanzishwa. Na kama hakuna mfumo huo, hatuwezi kuwa na maendeleo ya serikali za mitaa. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ni fikra, ni dhana ambayo hayahusu Zanzibar, yanahusu Tanzania Bara katika mambo ambayo si ya muungano, lakini tunadhani tuna mawazo ambayo tunaweza tukashirikiana kama Watanzania, sio tu kufaidisha chama chetu, lakini kuijenga nchi yetu, kwa sababu ni kwa maslahi yetu kama Jamhuri ya Muungano. Labda moja ambalo limeulizwa kuhusiana na tume huru, ni katika eneo gani, nalo umeuliza. Labda nisaidiane, nimsaidie mwenye ile maelekezo zaidi kwa mwenyekiti, lakini labda na mimi nieleze kidogo tu kwamba nadhani mara nyingi tunaweza niseme tunasahau haraka kitu kile labda institutional memory na tu kwamba tumepata uzoefu katika hii utengenezaji wa katiba. Tumekuwa na ule mchakato chini ya tume ya Warioba. Ulikwama kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuwa hijacked na upande mmoja. Ndio ukweli kwamba upande mmoja umetengeneza kwanza lile bunge la katiba, wakawa wengi ni wa upande mmoja, sio tena process ya wananchi, mpaka tukafika pale tulipofika, kwamba wengine wananchi walikuwa kama on the minority, wakati ile ni jambo la wananchi likageuzwa ni jambo la chama. Sasa hivi tuna bunge hili liliopo sasa hivi, bunge hili liliopo sasa hivi tupo almost in one party state. Ndio tulivyo sasa hivi, tukipenda tusipende, kwa lolote lile lililotokea. Sasa unaposema kwamba tuwe na katiba mpya katika mazingira ya legislature iliyopo, mimi nadhani tufikiri vizuri kwamba tutaweza kufika wapi. Ndio maana tunasema kwamba hebu tuna hamu, tuna shauku ya hili, lakini hebu tufikiri vizuri kwamba wakati ule tulipokuwa wengi na yalitokea yale, lakini je, sasa hivi katika hali ya sasa hivi tunaanzisha mchakato wa katiba mpya kwa legislature tulionayo, composition iliyopo sasa hivi, mimi naomba hebu tufikiri vizuri.
Si kwamba sisi we are compromised, lakini tunajua mbinu za medani ya vita, ndio inatusaidia. Na labda tu katika hilo hilo, labda nimalize kwanza ila dadangu Beatrice amesema kwamba sisi tumezingatia zaidi kwamba kuwa na kuondoa hizi tofauti ndogo ndogo, na kwamba Dr. Hussein Mwinyi sasa hivi ni kwamba amefanya kila kitu, kwa hivyo ni kama vile hatuna cha kufanya. Sijui kama nielewa sawa sawa, lakini na kwamba mimi nitafanyaje kipya. Tunachosema sasa hivi tukiangalia kwamba tukubali kwamba Dr. Hussein Mwinyi amejitahidi, lazima tumpe credit kwa aliyojitahidi. Binadamu anapokuwa anayotenda lazima umpe sifa yake. Lakini tunachosema kwamba kinachotakiwa Zanzibar sio mabadiliko, kinachotakiwa Zanzibar ni mageuzi. Tunachoamini sisi ni kwamba sisi tuna zaidi ya 60% ya watu wa Zanzibar. Wana matarajio yao, matumaini yao ni kwetu sisi kama chama. Kwa hivyo yapo mengi ambayo hayajafanyika. Na moja mimi nikwambie kwamba moja katika tatizo kubwa la Zanzibar si watu nyumba za kuishi, si barabara, si huduma za afya tu. Kuna watu wanaishi nyumba nzuri tu lakini wanalalamika. Kuna watu wanapita kwenye barabara nzuri. Kuna vijiji kule, kwa mfano kama Pemba, hawakuwa na barabara. Wamekuja Marekani chini ya mpango ule wa MCC, wamejenga barabara nzuri sana, lakini watu wale bado wanalalamika kwa sababu ndio walioenda wakapigwa wakati wa uchaguzi. Mahakama, nadhani ukimsikiliza hata Dr. Hussein mwenyewe utamsikia anavyolalamika. Hata jana nadhani kama umemsikiliza, analalamika utendaji serikalini. Analalamika mambo mengi tu, mambo hayaendi. Anasema nitafanya mabadiliko. Haya yote ni mambo ambayo analalamika kama kiongozi. Sasa sisi wajibu wetu ni kushiriki katika kuondoa hayo anayoyalalamikia. Moja, kwa mfano, utalalamika kwamba utendaji serikalini haupo, lakini utendaji serikalini utakuwaje wakati huko nyuma tuliinvest katika kutengeneza serikali mbovu? Utalalamikaje kwa mfano kwamba mahakama kuna matatizo, lakini tutizame mfumo wa kuwachagua majaji uliotumika uliokuwepo, kwamba wengine kwa sababu ya urafiki anaonekana kwamba huyu lakini Waswahili wana msemo, bora adui mwerevu kuliko rafiki mjinga. Serikali ya Zanzibar kwa mfano mdogo nakwambia, na ambayo hili ni la wazi, si mimi huwa sipendi kulalamika. Nasema tuseme ukweli, tujue tatizo, tulitatue tatizo. Sasa hivi kila mwezi tunalipa karibu bilioni 36 kama ni wage bill. Kwa population ya Zanzibar kwa mfano, ukiangalia population ya Zanzibar ilivyo, ina maana per capita cost ya kulipia wage bill ni kila mwananchi wa Zanzibar alipe 24,000 kama ingekuwa anatoa hela mfukoni mwake kumlipa mfanyakazi wa serikali au kulipa gharama mishahara ya serikali, ingekuwa analipa 24,000 kwa kila mwezi mmoja. Wakati huku Tanzania bara kwa mfano, ukichukua mshahara unaolipwa au wage bill ya Tanzania bara 8.2 8.3 trillion shillings kwa mwaka, ukifanya hesabu ni equivalent ya 15,000 per capita cost. Kama ingekuwa Zanzibar na bara ni sawa sawa kwa idadi ya watu na wote wakalipa mishahara hii ambayo inalipwa, ina maana Zanzibar tungekuwa tunalipa shilingi bilioni 10 zaidi kila mwezi, sawa sawa na bilioni 120 kwa mwaka kuliko huku Tanzania bara. Sijui kama unifahamu Beatrice. Na nadhani hiyo inakuambia tuna kazi kubwa ya kufanya. Swali zuri kwamba Baada ya mwaka umechaguliwa VP1, sasa hivi umegombea umakamo mwenyekiti. VP1 sikuutarajia kwa sababu haikuwa laini yangu ya biashara. Lakini si kwamba nilikuwa siwezi. Na wenzangu kwa sababu walijua na uweza, ndio maana wakanitafuta huko nilikokuwa. Nilikuwa niko nao pamoja, lakini kutegemea kwamba ndio ukweli huo ulivyokuwa. Maana una magwiji kina Bwana Aduni, kina Mazrui, kina Jussa. Sasa lakini hiyo inaonyesha ni akili kubwa ya chama chetu na wanasiasa wetu wa Zanzibar au wa ndani ya ACT Wazalendo. Lakini kwa nini nagombea umakamo mwenyekiti leo? Unajua kule Zanzibar tuna zile daladala za kwetu ambazo kidogo tofauti na huku, zile tunaita mbavu za mbwa. Sasa zile anakuwa yule konda akiingia kwenye gari lazima mguu mmoja uweke nje hivi kidogo, hata kama ndani mna nafasi ya kuweka miguu yote miwili. Sasa wao wanafanya kwa mbwembwe, na mimi kwa kuwa VP1 imetokea fursa ya kukitumikia chama kwa nafasi hii ya makamo mwenyekiti. Nisingeitumia, wenzangu wamesema huu tumemwamini, lakini naonesha yeye hakuwa na interest ya kwenda kweli katika hizi harakati zetu. Lakini jingine ni kwamba linajenga tu hata confusion. Kuna watu wanategemea, mimi nimerithi nafasi ya Maalim kwa serikalini, na unajua Maalim ni nafasi yake ilivyokuwa. Nimekuja kama kwenye nafasi yake, kuna watu walitegemea kwamba kila kitu nifanye kama Maalim, lakini Maalim alikuwa na nafasi ya kisiasa, mengi akiyafanya kwa nafasi ya kisiasa, mengine akiyafanya kwa umaalimu wake, ile mwenyewe tu stature yake, karisma yake ndo alikuwa anayafanya. Sasa imetokea hii, basi ni jambo natural tu kwamba unakwenda unaambia wenzako niko tayari na mimi mmeniamini, najiaminisha 100% nishiriki katika harakati hizi. Lakini hata kisiasa tu kwa kawaida rais wa Zanzibar mara nyingi anakuwa makamu mwenyekiti wa chama chake. Kwa hivyo katika tu ile kujenga uwiano wa kuendesha siasa, unapokuwa katika nafasi hii ni vyema pia kuwa na nafasi muhimu katika kusimamia pia chama au siasa ndani ya chama. Kwa hivyo kuna sababu nyingi tu za wazi ambazo zililazimisha ili jambo la namna hii. Mwisho labda nirudi tu lile kidogo tu na mimi, maanake siwezi kusema halikunigusa, lile swala la mpasuko baada ya yani naamini Babduni mwenyekiti wetu atakuja kulijibu vizuri sana, mahiri kwenye mambo kama haya. Lakini niseme tu kwamba siku hizi mitandao kuna mengi yanayosemwa. Mimi niwaombe mkumbuke tu kwamba uchaguzi wetu uliendeshwa kwa uwazi wa kupindukia. Alikuwepo msajili, alikuwepo viongozi wa dini, walikuwepo viongozi kutoka nje tumewaalika. Lakini kama ni macho, basi nadhani wengi mlikuwepo na vyombo vyenu. Lakini na siku hizi, maana yake kama utajificha hapa nyuma ya jukwaa, kuna na drone huko juu inakuangalia unachofanya hapa. Kwa hivyo nadhani sijui kama kuna level ya transparency katika uchaguzi zaidi iliyokuwa. Mengine nadhani tuna mifumo yetu tulionayo iko wazi, na niseme tu mimi mpaka tunamaliza ule uchaguzi kupiga kura, tumekaa na wagombea wote, tunazungumza, tunacheka, tunataniana mpaka tumeitwa kwa kwenda kupokea matokeo. Tunataniana, bwana tangulia wewe, sijui kama umepigwa usije, ili tumekwenda katika mazingira haya. Lakini sasa ya mitandaoni Nadhani tunayafahamu sote. Kama mtu leo mpaka leo hajafahamu ya mitandaoni, basi nadhani hayo ni mambo, lakini hili liko wazi kwa anayetaka kuwa mkweli. Nadhani tulizungumze kwa ukweli wake, hasa wale ambao tulipata benefit ya kushuhudia mambo hayo.